Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye dimba la Uhuru Dar es Salaam, mchezo mkubwa wa ligi kuu NBC ulipigwa pale. Ni jana tu Alhamis, Simba dhidi ya Coastal Union kutokea Tanga wana Mangush. Baada ya mchezo ule kutamatika, wekundu wa Msimbazi waliondoka na alama tatu kibindoni na ushindi wa mabao matatu, Coastal Union wakiambulia pakavu. Nazungumza na Dr. Mohamed Hamisi hapa, shabiki mchambuzi. Lengo tupate tathmini na maoni yake kile ambacho alikiona kwenye dimba la Uhuru, walau kwa uchache na ukubwa wenye hadhi ya kimataifa, kile ambacho anaweza kutueleza. Baada ya mchezo ule kutamatika, kama kulikuwa na makundi mawili hivi ya mashabiki, wako ambao wameridhishwa na kile ambacho Simba wamekifanya kwenye dimba la Uhuru, lakini wako ambao wao hawakuridhishwa na kile ambacho Simba wamekifanya kwenye dimba la Uhuru dhidi ya Coastal Union. Ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya mashabiki wa Simba kufahamu kipi ambacho wanaweza kutueleza kile ambacho walikiona kwenye dimba la Uhuru chini ya mwalimu Robertinho Oliveira. Karibu sana. Naitwa Diego Picha nakupa Wolven Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, nguvu kubwa tunapewa na Toshkago ambao hawa ni wasafirishaji mzigo kutoka China, kutoka Malaysia, Indonesia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Sanjari na hao pia tunaovunja bei ambao hao ni wauzaji wa nguo, viatu. Ukiangalia outfit yangu yote nimevaa kutoka Vunja Bei, viatu hivi kama unavyoona mguu mkali safi, Vunja Bei store pale wanakupatia mizigo kama hii. Kwa Dar es Salaam ni Sinza madukani, Kinondoni studio na mikoa mingine pia ya nje ya Dar es Salaam Vunja Bei wanapatikana. Fika pale, hakika utajutia kutoa fedha yako kupata kile ambacho umekichukua. Hata mguu wa dokta, mashallah, unaona mguu wa dokta, Vunja Bei huyo. Safi, jezi inapatikana kwa Vunja pale pia safi. Trouser, jeans kali, maisha yanaendelea kama hivi. Nazungumza kimichezo, karibu sana. Dokta, kwema?
Kwema, niambie ndugu yangu.
Hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko safi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema asiyekuwa na choyo, ambaye tunapumua hewa yake au pumzi yake pasipo kulipia kodi na pasipo manyanyaso.
Tuko sawa.
Maana kuna wengine wakikusaidia jambo ili uweze kuishi wanakunyanyasa, lakini Mwenyezi Mungu hana manyanyaso. Tunavuta pumzi mimi na wewe, hatulipii kodi hata shilingi 100, lakini hana manyanyaso. Kwa hiyo nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Coastal Union. Ni mchezo ambao Simba imepata alama tatu, lakini baada ya mchezo kutamatika kulikuwa na makundi mawili ya mashabiki. Baada ya mchezo tulizungumza nao, ambao tumebahatika kuzungumza nao, wako ambao wanadai kutokuridhishwa na performance ya Simba na wako ambao wameridhika. Kwanza kwako kiufupi sana, kabla tujaongea mambo mengi, wewe shabiki mchambuzi umeridhika?
Mimi kama nikiwa shabiki mchambuzi, maana yake najua uchambua mpira na unajua mpira, lakini pia ni msemaji wa Simba VIPA. Binafsi nimeridhika na performance ambayo Simba ina deliver so far mpaka dakika hii kwa 100% mimi nimeridhika kwa michezo yote mitatu ambayo tumecheza NBC Premier League, maana yake tumeshinda dhidi ya Mtibwa, uwanja wa Manungu Complex, nani asiyejua uwanja mgumu ule.
Kabisa, 100%.
Yes, tumeshinda kwa goli 4 dhidi ya 2, then tumeshinda dhidi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 8 kwa magoli mawili, ingawa tulikuwa nafasi nyingi sana tumeshindwa kuziconvert kwenda kwa magoli. Then jana tumerudia kushinda dhidi ya Coastal Union ambayo iko bora, Coastal Union ambayo sasa hizi na wadhamini wengi, Coastal Union ambayo imesajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Kwa sasa hivi tunashinda goli 3-0. Michezo mitatu, alama 9, pointi 9, tupo nafasi ya pili kileleni. Mchezo wa CAF Champions League ambao tumecheza dhidi ya Power Dynamo away, tumetoka kwa sare ya 2-2. Tunasubiri mchezo wa mwisho kurejeana hapa nyumbani tarehe 1 mwezi wa 10 uwanja wa Chamazi Complex. Ngao ya Jamii michezo miwili mpaka na mchezo wa tatu kuelekea finali tumeshinda yote na tumechukua kikombe cha Ngao ya Jamii kiko kabatini. Mpaka sasa hivi so far tuko vizuri, so far so good. Sasa kwa staili hiyo na kwa takwimu hizo nitawezaje kusema kwamba sijaridhika na performance ya Simba, kwa sababu kama ni matokeo tunayo. Yep.
Nakuelewa vizuri. Falsafa ya Simba kwa muda mrefu sana na kile ambacho mashabiki wanapenda ukiona, maamuzi yao ukiona Simba ikiwa inafanya ni kumiliki mpira. Unauelewa na mpira, unafanya tathmini kiufundi, unaiona Simba ikiwa na falsafa ambayo wenyewe mmezoea kuiona kiwanjani na unaburudika kwa 100%.
Yeah, mimi binafsi na fly mpira ambao Simba tunaucheza. Wao unajua nikwambie kitu. Falsafa ya mpira wa Simba ni mpira wa chini.
Hayo ni possession football, ndio maana ikaitwa Simba Runyasi, maana yake mpira wa kutembea ABC, yani mpira utoke kuna build up, progression, consolidation, chance creation, finishing, then kumalizia, ndio mpira wa Simba. Maana zile article 6 za ushambuliaji ziishi humo, ndio mpira wa Runyasi, mpira wa furaha, mpira ukanga chips, mpira upigo mwingi na magoli mengi, ndio wala Simba wamezoea mpira huo. Lakini sasa hivi tuna mpira wa objective football, lazima tuendane na dunia. The world is not dynamic. The world is not static. World is dynamic. Maana yake dunia inatembea, inazunguka kwenye axis. Kama dunia inazunguka kwenye axis, ndio maana kuna usiku na mchana, ndio maana kuna Jumapili na Jumatatu, kuna mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, kuna mwaka 2022 na 23. Ndio maana dunia inafanyaje? Ina move. Dunia inawezi kuwa Diego yule yule, Diego wa mwaka 2010 sio Diego wa leo. Dr. Mohamed mimi wa mwaka 2005 sio sawa na wa leo 2023. So we need to change in each and everything katika maisha ambayo tunafanya. Lazima tubadilike kutokana na uhitaji wa dunia inavyotaka. Ndio maana science and technology saizi iko juu. Zamani TV zilikuwa chache, leo kuna a lot of TV stations, kuna a lot of radio stations, kwa sababu ya dunia inafanyaje? Inazunguka. Kwa hata maisha ya mpira wa miguu yanabadilika. Lazima tujifunze kuendana na modern football, mpira ambao utachunga matokeo kulingana na opponent aliyopo. Wao, angalia Robertinho Vieira toka amechukua kikosi cha Simba hajapoteza mchezo hata mmoja wa NBC Premier League. Amefungwa mchezo mmoja tu wa FA Cup ambayo pale uwanja wa Namanga sijaona dhidi ya Azam kwenye mechi ya nusu finali msimu uliopita. Then amekuja kupoteza dhidi ya michezo ya kimataifa mitatu, dhidi ya Horoya Club Athletics away, dhidi ya Raja Casablanca home and away, akapoteza dhidi ya Wydad Casablanca away. Only that, lakini paka dakika hii yupo vizuri, takwimu zake zinambeba. Robertinho Vieira amepewa projection ya timu, kapewa malengo ya timu msimu huu. Uchukue ngao ya jamii ambayo tayari ameshachukua ipo kabatini, inapigwa na vumbi. Tuchukue NBC Premier League, ya tuchukue NBC Premier League, so far so good, tuko vizuri.
Inapigwa na vumbi.
Mchezo wa tatu tuna alama 9.9 na magoli 9. Uchukue FA Cup ambayo tujaanza kuicheza, ufike nusu finali ya CAF Champions League, ndio anakwenda kutafuta group stage tarehe 1 mwezi wa 10, na jana akatuambia inshallah atashinda kwenda group stage ya CAF Champions League. Sasa mchezaji, kocha wa design hiyo, unasemaje hatupi ladha mpira tunaowataka? Ni mpira mzuri, isipokuwa kuna propaganda ambayo ipo katikati hapa ya kuifanya Simba kuonekana kwamba haifanyi chochote wala haichezi chochote. Mind you, kuna wale wenzetu upande wa pili Utopax kama unawajua, walishinda game ya kwanza goli 5, goli ya pili goli 5, wakatupigia na hesabu Privadinho, Abdulazizi pamoja na Ali Kamwe, wakakaa wakasema mechi 10 magoli 50 point 30. Maana yake walikuwa wanaiambia umma na jamii ya mpira wa miguu na mashabiki wao kwa ujumla kwamba Yanga hiyo ambayo imeanza kwa goli 5-5 michezo miwili itaendelea kufunga goli 5-5 kwa michezo 10 ambako itakuwa ni goli 50 kwa pointi 30. Kiko wapi? Juzi dhidi ya Namungo wana kusini wa Makonde wale umeshikia bomba mpaka dakika 87 wanapata bao la kuongoza bao moja baada ya kuwa na heka heka ya kikakara kubwa sana. Unaona jinsi gani ambavyo tuliwaambia kwamba hizo goli 5 hazitakuwa kila game, hazitakuwa goli 5 kila mechi, na wala hawana garantia kushinda kila mchezo goli 5. Na umeona that is football. Na Yanga kushinda goli 5 ulisikia kuna kelele mtaani, kwa sababu kelele hizo zinahamishiwa kwa Simba kuonekana Simba hii ni mbovu. Simba sio mbovu brother, timu namba 7 barani Afrika, timu ambayo inajiandaa kushiriki African Football League tarehe 20 mwezi wa 10, kuweka historia katika ukanda huu wa CECAFA, kuweka historia katika nchi ya Tanzania kuwa timu ya kwanza kufanya ufunguzi wa mashindano makubwa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu, African Football League, ambao bingwa wake atachukua zaidi ya bilioni 27 kama bingwa. Sasa unaambia timu hiyo ni mbovu? Timu hii ni timu kubwa sana, inapaswa kuheshimika. Watu wanatakiwa waheshimu professionalism na watu waheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo unatakiwa kuheshimika. Na kuuliza swali, tuna miaka mingapi hatujawahi kupata ushindi pale Zambia? Mara ya mwisho tumepata dhidi ya Mufulira Wanderers wale mwaka 1974 baada ya kutufunga si goli 4 hapa, sisi tukaenda kuwapiga goli 5 mbele ya rais wao Kenneth Kaunda miaka hiyo Mufulira Wanderers. Ndio mara ya mwisho Simba anapata ushindi, lakini miaka yote ambako tunakwenda Zambia kucheza na vilabu vya Zambia tumekuwa tukiadhibiwa. Tumekuwa tukiadhibiwa dhidi ya Red Arrows, tuliadhibiwa dhidi ya Kana Red Devils kwa 2-1, tuka qualify hapa nyumbani, lakini this time around Robertinho Vieira akiongoza benchi Ya ufundi wa Simba kikosi chake anakwenda na equalize pale kuna uwanja wa Levy Mwanawasa.
Mmeenda mmesare.
Sio kazi rahisi. Vilabu vya Zambia vina historia kubwa na Simba. Hata ukiangalia hawa ishachukua AFCON, timu yao taifa ishachukua AFCON. Taifa lao ni wachezaji wanacheza mpaka Ulaya, EPL wapo. Nadhani umeona, na wao wamekuwa ni wa kwanza qualify kuingia kwenye AFCON mashindano atakayocheza mwakani kuliko timu yetu ya taifa, kama unajua, kama unakumbuka. Yaani wanakuwa mchezaji wao wanaenda kwenye mchezo wao wa mwisho tayari washa qualify kuingia AFCON. Sisi tunakwenda mchezo wetu wa mwisho hatuja qualify kuingia AFCON, maana wao kilenki ya CAF wako juu zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tunapaswa tuwaheshimu. Kwa hiyo Robertinho Vieira hapo kwenda kutafuta matokeo pale ya alama 1-1 au sare pale uwanja wa Levy Mwanawasa ni mtu wa kupaswa kupigiwa makofi. Tuna miaka mingi sana bila kutoa draw pale. Si unaelewa vizuri? Kwa watu wasimbeze Robertinho kuonekana kwamba hajui mpira. Robertinho ni one of the best coach we have in our country. Ukitaka kuprove hilo, toka kafika Tanzania kuchukua alipochukua klabu ya Simba msimu uliopita nusu msimu, hajawahi kusumbuliwa na mtu yeyote hapa ndani. Unaona? Huyo Yanga kamgonga mara mbili. Unaona? Kampiga bao mbili na mpira mwingi, pumzi ya moto. Yanga iliyokuwa bora ya Fiston Kalala Mayele, ya Yannick Bangala, Lidi ya Ucho, Juma Shabani Soda Bemba, Tuisila Kisinda pesi ya kulia, Jizuka Pero Moroko pesi ya kushoto. Unaelewa vizuri? Yanga akapuliziwa pumzi ya moto kwa huyu mwalimu wa mbinu, bingwa tactical Robertinho Vieira, mwana Brazil huyu hapa. Unaelewa vizuri? Mwana Samba Loketo akapumzisha watu wakapigwa, lakini huyu huyu aliyosema kwamba okay, mechi ijayo tutafunga, msimu unaanza jijini Tanga. Hiyo Yanga bora ambayo na Max Nzengeli mpya wanavyosema wao kawa ndio bora. Hata wao si bora. Wana Max Nzengeli mpya. Sasa wanasema wao ni bora, wana Profesa Uchwara, Zua Pacome, wanasema wao ni bora, wana huyo wanamuita nani Ziki. Wanasema wao ni bora, wana Hafizi Ukoko Konkoni. Unaona vizuri? Haya, ubora gani huo? Mbona huyo Hafizi Ukoko alishindwa kufunga mechi ya pale Mkwakwani Tanga? Wewe Diego ulikuwepo Tanga na tulikuwepo, lakini walishindwa kutufunga sisi pale. Wana yao kwa Sotana wanamuita kijiko. Hicho kijiko sikio ilikuwa kijiko kwako leo. Unaona vizuri? Lakini wakashindwa kufunga pale. Tukaenda sare, shot on target ilikuwa 1 kwa Simba, kwa Yanga 1. Siku hiyo game maana yake ika balance 50-50. Tukaenda matuta tukawatoa kama kawaida yetu. Unaona vizuri? Wakaanza kulalamika watu mmetutoa kwa penalti, kwa penalti, penalti, wangetutoa wao wasingetamba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hawa jamaa wameishiwa mbinu. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza propaganda ambayo ionekane kwamba Simba hatuchezi vizuri, wachezaji wetu wawe disappointed, kocha wetu awe disappointed atoke na na tunawaambia wachezaji wetu wamekuwa wako matured enough, hawawezi kuwa disappointed na propaganda za mitandaoni, social media au za mtaani. Unaona vizuri? Wala kocha wetu Robertinho hawezi kuwa disappointed na propaganda za mtaani. Timu iko vizuri. Timu hatujapoteza mchezo hata mmoja na kimataifa hatujafungwa.
Iko vizuri.
Unasema tuko vibaya. Kwa kikubwa wana Simba tuungane wote kwa pamoja kuanzia matawi yote. Wana Simba wote tuwe lengo letu hili. Tuisapoti klabu, tumsapoti kocha atimize malengo yake, na sisi tusiwe makocha wengi. Kocha ni mmoja wa Simba. Robertinho ndio kocha mbinu, ndio anamjua Bareki Kamkaje leo ni mpange, ndio anajua leo Fabrice Luamba Ngoma anapaswa kuanza dhidi ya mechi ya Power Dynamo, wao hawapasi kuanza. Tusiwe wajuaji sana wa Tanzania, tulie. Tumwache Robertinho, amepewa msahafu na CEO wa Simba, kaambiwa haya ndio malengo ya Simba kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, wamemtuma haya ndio malengo ya Simba, uchukue NBC Premier League, uchukue FA, uchukue ngao ya jamii na ufike nusu finali ya CAF Champions League. Ukishindwa kufika hapa kibao chako kinaota nyasi. Kwa hiyo tumwache ateteze ugali wake. Ndio maana anakuwa mkali kwanza, anataka kwanza tuwashinde. Timu kishashinda sasa hapo ndio tuamua kupiga chenga, kupiga kanzu, dobo, nini vidari.
Idadi kama
Si ushashinda, ushampa matokeo kocha, umehakikisha kibarua cha kocha kiko salama. Kocha Robertinho anaipenda Tanzania. Tanzania is a beautiful country, is one of the best beautiful country in our continent Africa. Kwa watu wakijaga wageni hapo watamani kuondoka, na Robertinho mwenyewe hataki kuondoka, anaipenda Simba, anaipenda Tanzania. Kwa hiyo hataki kibao chake kiwatalishwe nyasi. Sasa nyinyi mashabiki wa mtaani mnataka Robertinho afukuzwe kazi. Yeye anaenda kibao chake kwanza ashinde, sababu mwisho wa siku mkataba wa Simba Robertinho, wamwambia Robertinho wewe si mwalimu wa mbinu ndio. Wewe si mwalimu bora, wewe si Mbrazil ndio. Tunataka uchukue NBC Premier League, unaweza ndio naweza. Tiki. Tunataka utupe FA, utatupa FA ndio ndawapa tiki. Tunataka utupe ngao ya jamii ndio utawapa tiki, nimeshawapa tayari. Okay. Tunataka tufike nusu finali ya CAF Champions League, tutafika ndio utafika. Anawaambia, ina maana usipofika kuna vitu wameweka pale chini.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo tusubiri kwanza. Tusiwe na haraka, tusubiri kwanza.
Na kuelewa.
Akishindwa ndo ahukumiwe.
Kwa maoni yako ni kwamba tusubiri yale malengo ambayo Robertinho amepewa na uongozi. Kama atashindwa kutimiza ndio watu wamhukumu kwamba Robertinho aondolewe.
Ndio tumhukumu. Ndio.
Akiyatimiza
Akitimizwa tumpigie makofi na tumwandalie gwaride la kumpongeza.
Gwaride.
La kumpongeza.
Hiyo gwaride litaanzia wapi? Yaani ukipewa nafasi ya kutoa maoni
Tutalianzia makao makuu ya klabu pale Msimbazi Kariakoo mpaka Temeke pale. Wana Simba wote wajipanga pale, wanachama wa matawi ya Dar es Salaam tutakusanyika pale kumpigia gwaride Robertinho Vieira mpaka Temeke.
mpaka Temeke. Lapitia wapi? Lapitia hivi Tazara au? Au Karume laondoka Karume.
Tunapitia Karume kwa tawi letu kubwa pale Karume, tunakuja tunakunja hapa, tunaelekea pale Chang'ombe mataa, tunakunja Keko hiyo, Bora hiyo, Duse au tunawacha kwanza, tunawasubiria baadaye kuna paredi nyingine ya ushindi.
Ampiti kwa watani huku kwanza kuzungukia kidogo.
Kuna paredi ya ushindi na kuna paredi ya kutimiza malengo. Hii ni kwa ajili ya Robertinho tu, lakini paredi ya ushindi tutafanya miezi mitatu.
Tu. Miezi mitatu.
Miezi? Yaani siku hiyo ambapo ligi kuu Tanzania bara kuchukua ubingwa tutafanya paredi miezi mitatu, na tutawaambia Yanga wote wakimbie mji huu, maana watakuwa hawana pa kukanyaga wala pa kuongelea, kwa sababu tutafanya kwanza paredi itaanzia pale kwenye kitovu cha mpira ambacho kimezaliwa mwaka 1936 pale Kariakoo Msimbazi, mtaa maarufu kuliko mtaa yote Afrika pale Kariakoo.
Ushindi wa nini sasa? Ushindi wa vitu vingi. Ukitoa ligi unafanya hadi miezi mitatu.
Halafu tutakuja mtaa Twiga na Kariakoo ambako ndio inapatikana timu ya Matopeni pale Utopax.
Hamna katizi.
Tutakaa masaa mawili pale tunaimba hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Masaa mawili.
Masaa haya mawili tunaimba kwa mbwembwe pale, tunasherehekea na magari yetu hayo, tunasherehekea na mbwembwe na ving'ora hapa, na hawaamini macho yao.
Mawili. Namna hii, namna hii.
Tukitoka pale tunageuzia pale makao makuu ya UDAT pale. Tunapandisha ile, tunakwenda posta ile mpaka Ikulu juu, tumechukua bingwa. Tunapita barabara Kuruli Ocean Road hiyo, tunasumbua kidogo pale, tunaingia pale Central.
Mnapata Ikulu. Mkasumbue pale.
Tuna Central tunashuka bandarini hiyo Kurasini, tunashuka hiyo, tunashuka. Yani
Pale leo la pita town.
town mjini. Yaani parade tukichukua ubingwa msimu huu, parade miezi mitatu, kwamba watu wote mji mtatu nchi tutasimamisha miezi mitatu, na Utopax watakimbia mji mzima. Dar es Salaam ni nyeupe, taa kila kona, inabidi waende Bwinde huko, Ikwiriri huko, wakajifiche huko vijijini, wasubiri miezi mitatu kiisha ndio warudi mjini. Nakwambia wakati huo Robertinho tuko mbele pale kule pale, kaka acha. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusubiri malengo ya timu yasipotimia ndio tumhukumu. Lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kumzungumzia Robertinho kwa sababu bado tayari tunapata matokeo mazuri.
Nimekuelewa vizuri sana. Ba Dokta, miongoni mwa vitu ambavyo napenda wakati nikizungumza kuhusu football ni kupata madini kwa kile ambacho huwa nataka tuzungumzie. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza kwanza. Sikukwambia.
Nashukuru. Mimi ni kaida yangu kupendeza.
Nakubali.
Si kipato kipo hapa.
Kipato kipo.
Ya kipo. Mwenyezi Mungu amenipa kipato, amenibariki, namshukuru alhamdulillah. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupa. Mimi kipato kipo.
Tajiri.
Mwenyezi Mungu amenipa hiyo riziki. Lazima ni kwa sababu shetani anapokuwa anatupiga ile shida, anatupiga hadharani.
Mimi nimependa sana ulivyopokea link ya kipato kipo.
Shetani, unajua shetani anapokuwa anakudhalilisha, anakudhalilisha hadharani. Yaani anakupiga shida mpaka adui zako wanakuona kwamba jamaa akachoka. Sasa wakati Mungu anatupa neema, lazima na sisi tuzisifie zile neema hadharani, ili tumwambie shetani, unaona, kanibless Mungu, ina maana hapo umeshindwa kufanya kazi. Yeah.
Sawa. Sasa mimi ngoja nimwambie mtazamaji hapa. Weka tuonekane wote. Ngoja tupate kitu moja kali tuonekane wote.
Yeah.
Nataka tufanye jambo moja.
Ndio.
Ule bwana nyuma ya kamera pale anaitwa Wilvin Trend.
Namjua sana.
Unamjua yule mpiga picha hodari sana yule.
Mshikaji wangu sana. Sana.
Anafanya kazi poa sana.
Ana mkono wa ajabu sana.
Ana mkono?
Wa ajabu sana.
Yule bwana ana changamoto yake leo. Inabidi tumtatulie. Kipato sikipo?
Amina hela sana.
Tumtatulie.
Ana shida ya shilingi ngapi labda, au ana changamoto gani aseme?
Sauti yako ina piki, tuambie. Umesikia? Amesema ni 20.
Anataka 20.
20.
Anataka 20,000. Mimi nampa 200,000. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Akatatua changamoto. Hizo sio shida zangu. Mimi nawaza bilionea.
Bana, hii amepewa Wilvin Trend akatatua changamoto zake. Yeye mambo 20,000, shilingi 200,000 hizi ya Kitanzania.
Hiyo 200,000 hiyo.
Sasa mambo sio mengi. Pokea huko nyuma kamera. Huko nyuma kamera. Kachukua hela yake bana. Safi. Mimi naitwa Diego kutoka Mpenja TV. Nimezungumza na Dr. Mohamed Hamisi hapa. Tubadilishe tuongeze tajiri. Au tushare Dr. Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi.
Dr. Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi, msemaji wa Simba VIPA. Inatosha.
Msemaji wa Simba VIPA. Hii watu wengi wanasahau sana.
Bwana sawa sana.
Tumezungumza tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Kubwa ni kuwajenga ile ya kimichezo. Nafikiri utakuwa umefurahi na kujifunza pia. Asante na kwaheri mwanamichezo popote ulipo.